Kama wanadamu cha kusalimiana, kujuana. So katika pita pita tukasema ni vizuri tukapita na hapa. Sababu niliona mimi kupita kwenye kipindi nikasema siwezi kuwa na kikubwa, pengine naweza kuwa na kidogo changu labda kinasaidia ikachangia kidogo. Kwa familia nimeletea kodi ya miezi 6 hapo na hela kidogo ya kuenda nao katika Ramadhani.
Shukuru ndugu yangu, niseme ndugu yangu Diamond kwa ujaji wako na kwa kunijali ndugu yako na kuingia na tatizo nililokuwa nalo mimi ndugu yako. Adha maisha ndugu yako nayo ni kubwa sana kimaisha. Yaani nikifikiria bado nina majukumu, nikifikiria na familia, nikifikiria sina sehemu ya kugeuka nipate riziki.
Hatuwezi kuwa nacho muda wote, lakini kama ikitokea kuna kitu ambacho tunaweza kuwa na tija nacho, kinawezekana usisite kuzungumza. Tushakuwa si ni familia.
Akiendelea na zoezi hili, Diamond Platnumz andika maneno yafuatayo katika akaunti yake ya Instagram. Ameandika, katika kuendelea na zoezi la kuwawezesha ndugu zangu mbalimbali, leo nilibahatika kufika kwa Bwana Keston John, mkazi wa Tabata Mwananchi, ambaye alipoteza miguu yake miwili kutokana na ajali ya treni, na kumchangia kodi ya miezi 6, lakini pia kiasi cha kumwezesha katika mfungo huu wa Ramadhani. Moja ya vitu ambavyo alinisihi ni kuwa akipata bajaji itamsaidia kujikwamua kwa mahitaji yake ya hapa na pale, maana ana mke na mtoto, yani familia. Inshallah panapo majaliwa, na hiyo pia tutamfanikishia. Amin, amin. Na hayo ni maneno ambayo aliandika Diamond Platnumz katika akaunti yake ya Instagram. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Diamond Platnumz, aendelee kuwa na moyo huo huo wa utu na moyo wa kuwasaidia watu. Amin, amin, amin.